Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote pamoja na mumewe bwana Uncle Shamte.
Yep. Sawa?
Uncle Shamte anamwambia Mama Dangote, nakupenda sana mke wangu.
Kweli. Watu walikuwa wanasema kwamba Mama Dangote wataachanaga na Uncle Shamte, miaka inazidi kwenda, washakata tamaa, mtaachana si nini nini.
Sasa mimi nadhani wameshakata tamaa.
Siku zazidi kwenda, wenzenu wana enjoy maisha, wanafurahia. Maisha yanaenda vizuri. Na wenye roho mbaya na kuombea wenzenu waweze kuachana. Naona sivyo mtapunguza midomo midomo. Uncle Shamte sivyo, wana mwaka wa 4 si wa 5 wa kwenye ndoa, yani kufunga ndoa. Unaona ni kitu kikubwa sana jamani. Si msichukulie walikuwa wanapendana kweli, sio kwamba nyie fikira zenu za hapa tu kwamba wataachana si.
Hivi walisherekeaga anniversary ilikuwa na miaka mingapi? Si mitatu minne.
Ilikuwa ni mwaka juzi 2020, miaka mitatu. Kwa hiyo mwaka jana miaka 4, huu tunaenda mwaka wa 5.
Mwanangu ona Bashiri. Ilikuwa ni 2021 mwaka jana.
Mwaka jana hamna. Unakumbuka kipindi kile anasema achana, kuna video ya juzi kati hapa kwamba hii zawadi niletewa na mkwe wangu Wema Sepetu. Ya ili kuna video ya nyuma achana ya juzi ambayo tena kaposti. Ndio ilikuwa nasherehekea kwa mwaka 2020. Ushasahau mwishoni mwishoni pale hivi. Mambo mengi kwa sababu ndo akasema kwamba kipindi anakuja 2014 Uncle Shamte kwenye ndoa, ndo hakuta kuna ile kulikuwa na post ya nani ya Diamond kwenda kwenye familia ya kina Wema Sepetu 2014 hiyo 15 si ndo alifunga 16 ndo akafunga ndoa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni muda umeenda sana. Mambo ni moto.
Sasa kama 16 walifunga ndoa,
Kwa sasa hivi sinaenda mwaka wa sasa sijajua wamefunga mwaka gani.
sasa 2020 watasherehekea miaka mitatu.
Sasa labda 2016 akafunga ndoa. Kwa hiyo sijajua ni lini exact mwaka gani walifunga ndoa.
Kama wewe umesema 2020 ndo walisherehekea miaka mitatu.
Miaka mitatu mwaka.
Ile anniversary uliyoandika ilikuwa ni ya miaka mitatu, si ndivyo?
Ambayo ilikuwa imeandika wenyewe mitatu.
Walikuwa miaka mitatu, si ndio? Ndio naikumbuka.
Kwa mwaka jana miaka 4.
Sasa hamna, ilikuwa ni mwaka jana.
Haya, basi kumbuka hivyo na mimi nikumbuke hivyo. Mimi nikumbuke ni hivyo afu nikumbuke hivyo. Tuendelee.
Hai jamani. Uncle Shamte kupitia akaunti yake Instagram bwana ameweza kuposti hapa video ambayo inamuonesha Mama Dangote akiwa anakaanga hao samaki wa baharini hao.
Okay.
Na Uncle Shamte bwana akaja akaandika pale, nakupenda sana mke wangu. Na mtu aliyekuwa anachukua hiyo video ni Uncle Shamte.
Okay. Uncle Shamte.
Tuangalie hapo.
Wakavu tu wa kutafuna, mimi nilikuwa naona. Wewe. Naona. Wakavu tu wa kutafuna, mimi nilikuwa naona. Wewe. Naona.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia kwa wanapikaga kumbe bwana.
Nini?
Nilikuwa nafikiria kila siku wenyewe ni kuleta tu order.
Hamna, sidhani kwa wenyewe wao wanafanya tu delivery tu kila siku. Hamna, wanapika.
So pale kwenye wakiwa dukani mle waga wanaagiza.
Hapo dukani fresh. Kwa hiyo usiweze ukaanza kupika nini kama upo dukani, lakini kama upo nyumbani lazima kupika. Utakuwa ni waja hata kama mna pesa kiasi gani, unasikia tu nyewe tu, hey, leta chakula si nini nini. Unajua chakula cha kuagiza na chakula cha kujipikia mwenyewe sometimes inakuwa ni kizuri cha kujipikia. Unakiandaa mwenyewe, unajua nifanye hiki, nifanye hiki. Unajua kuna kiwango fulani cha mafuta nitakao niweke mimi, au niweke mafuta kiasi, kwa sababu cha kuagiza wanakupikia kule wanakuletea, kumbe hutaki mafuta mengi. Kwa hiyo sometimes wanapika hawa, wanapika labda kama wapo kwenye shughuli ndo mambo yanakuwa kidogo tofauti, wanafanya delivery vitu kama vile.
Lakini kwenye zile hoteli kali ndugu yangu hata cha kwa kwaga ni hamna kitu kitu.
Chaje?
Kwenye zile hoteli kali
Inaweza hata kama ni kali au kama unataka chukuchuku. Umeona tofauti kwamba hapo wamekaanga wamefanya nini nini, nyama iko hivi na hivi nzuri, lakini mimi kwa kweli sijisikii kule, nilikuwa natamani nipate dagaa chukuchuku bila kuweka chochote, maji yani unaweka tu hivyo na kupikia maji. Wapo hivyo.
chukuchuku ndo
Kuchuku.
Kuweka ni Kiswahili sanifu.
Ya sanifu, kitu ambacho hakina makolombezo mengi, mboga sema ni nini nini, nyanya, mafuta manini, nimepika tu chukuchuku. Naona sisi ni ya hivyo hivyo tuna ukiweza na kitunguu kwa mbali, alete raha au weka limao, imesha naenda.
Manake ni maji na chumvi. Ukiweka nyanya
Sasa kunaanza kulosi sasa, unataka Kiswahili ujanja ujanja mwingi sana unapunguza.
bila mafuta.
Na yenyewe pia inaweza kuwa chukuchuku. Na yenyewe pia inaweza kuwa chukuchuku.
Kwa mafuta ndo anasimamishaga.
Ya, unaongeza vitu vingi sasa, nataka ladha fulani kanzi mtamu, dagaa zimekaangwa na mafuta sasa nimeweka vitu kama vile. Ya.
Haya bwana. Sasa jamani tuseme nini sasa? Tofauti tunakuwatakia kila la heri bwana katika mahusiano yao.
Hao hawana mahusiano hao.
Katika si ndoa ni mahusiano bado.
Hao ni wazee hao wanatakiwa.
Kesho kuna nini?
Wapi?
Wasafi pale.
Kutakuwa na ni nahisi itakuwa ni alert tu ambao na Simba ameamua kuitoa kwa ajili ya EP yake ya siku ya kesho, sababu ni siku ya kesho EP yake inatoka. Kwa hiyo huenda tu ameamua.
Kesho EP yake inatoka.
Ya, si ndio hivyo. Kwa hiyo huja notice. Wani asili yani hadi wale mashabiki tu ukiangalia siku hata ukifungua comments utaona hiyo nani alama ya njano, ukiona ujue hao ni mashabiki wa Wasafi, yani wameamua kutembea na upepo kwamba sisi sasa hivi tunaweka alama hii. Sehemu nyingi sana ukifungua na watu hadi mashabiki.
Hata mashabiki wa Wasafi wote.
Mashabiki wa Wasafi. Simuone kifanya chochote.
Kwa hata nani wakina Mama Dangote wote wamechange zile DP zao.
Wamepost hiyo, kuna wengine hawaja change ila wamepost hiyo rangi ya njano. Yaani Wasafi kiufupi, mameneja wote, wakina Isazam wote, kina Baba Levo wote, wakina Mwijaku hajaposti, ila Mwijaku amekosoa na akasema kwamba hiyo rangi ya njano si nini, mambo mengi sana.
Amekosoa yeye.
Kwa anahusisha mambo ya ajabu ajabu. Mwijaku ana kazi sana. Mambo ni moto.
Naona bwana hapa Uncle Shamte baada ya kuja kuposti alama ya njano, huyu hapa akaja akasema Wasafi hamna kazi sasa hivi. Wenye kazi zao wako spidi kutoa nyimbo na show. Nyie wapumbavu, mara ndoa mara rangi ya njano, hoho, hamna kazi za kufanya. Kwa mwenye kazi ni Harmonize.
Hivi kwanza ambaye anaandaa show yake siku ya kesho, kesho kutwa. Lakini anakuambia leo kesho kutakuwa na pre-party sijui, afu leo bado alikuwa na press conference na wasanii wote. Na waandishi wa habari kuelezea vitu kama vitu tofauti ambavyo vinaendelea. Mambo ni moto. Kijana kajipanga, kijana yuko tayari kukinukisha na watu wake mkoa wa kula kwa moto
Unadhani ni nani atakayeteka soko?
kwenye
Kwa sababu wote hawa wana matukio.
tukio la Mondi. Hata kama tukio la Mondi sio kubwa sana, ni kwa sababu haliwezi kunizuia kwenda kwenye show. Naweza ametoa EP yake, nikawa kama nimekubali nyimbo fulani, nikawa nasikiliza huku naangalia show, nimeenda kuangalia show. Umeona? Kwa hiyo ile labda kama angekuwa wote wana show ndio kidogo ungekuwa na kitu ambacho watu ungeangalia upande gani tunaenda kwa Mondi, tunaenda kwa Harmonize. Lakini hapa EP haiwezi kuzuia show. Show iko pale pale. Show iko pale pale na ni non stop. Non stop mpaka asubuhi tunakesha.
Sasa kwamba acheni bangi nyie mnaoweka rangi za orange kwenye profile zenu, acheni bangi.
Haya bana.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema wewe tena uache kumposti Mama Dangote wakati unapenda kitonga.
Haya bana.
Anapenda kitonga.
Mpenda maisha mserereko.
Da.
Kama mserereko. Mambo ni hatari sana.
Afu Diamond yeye anaposti rangi alafu na kuandika 4.
Hashtag 4. Ndio jina la
4 anasema ni P hashtag.
kwa siku ya kesho.
Anasema unaweza ukabuni sasa long form yake itakuwaje?
Kwa hapo kuna hela labda.
Ni Forever Orange Africa.
Acha ndugu yangu.
Au ni
Finish award over there.
finish award. Finish award.
Finish over there award. Waga ndo maana yake au 4.
Finish over there. Jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.